Usipite hii video, nisikilize kwa makini. Inawezekana upo katika hali ambayo unajua kabisa unatakiwa kufunga, kuomba, unatakiwa usome neno, lakini unasikia uzito moyoni, unasikia uzito katika nafsi yako, unasikia uzito katika roho yako. Sikiliza kwa makini. Ili uendelee kuwa na nguvu rohoni, lazima utengeneze mazingira na vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuendelea kuwa na nguvu ya kufanya hivyo vitu vyote ni taarifa. Sasa ili uendelee kuwa na nguvu rohoni, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie. Nitavitaja na nitavielezea kwa ufupi. Kitu cha kwanza, acha kutafuta taarifa mbaya. Acha kutafuta mambo ya watu. Acha kuangalia maisha ya watu. Hautakuwa distracted kwa sababu utakuwa na focus na mambo yako. The moment una taarifa mbaya, unatafuta vitu vya watu ambavyo havikuhusu, inakausha nguvu yako ya rohoni. Trust me. Achana na mambo ya kutafuta umbea wa mtu, mambo sijui ya mtu ambayo ni mabaya. Don't focus on those things. Vitakufanya ujisikie vibaya, vitakupa uzito katika nafsi yako, utashindwa kumtafuta Mungu kwa bidii. Acha kuangalia peji za umbea, acha kutafuta maisha ya watu, unaangalia, unatafuta umbea. Yani don't. Kitu cha pili, mazungumzo. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Hakikisha una engage au unaingia kwenye mazungumzo na watu ambayo yapo chanya, hayapo negative, yani hayana ubaya wa aina yoyote. Usikae kwenye meza ukaanza kuzungumzia watu vibaya. Usitafute tu namna ya kuongea na mtu au kuengage kwenye mazungumzo ambayo yana ubaya wa aina yoyote, kwa sababu yataendelea kuilisha nafsi yako ubaya, na nafsi yako itakuwa nzito kiasi kwamba haitakuwa rahisi wewe kusimama na kuomba, kufunga, na kusoma neno kwa bidii na kumtafuta tu Mungu kwa bidii. Ukiona kuna meza yoyote wanasema vitu kwa ubaya, ondoka au badilisha mazungumzo yawe chanya. Na kama ni rafiki zako, be honest, jamani, hapa tunapoelekea tunaenda kutenda dhambi. Tuachane na haya mazungumzo, mambo ya watu tuyaache. Achana na mazungumzo mabaya. Kitu cha tatu, mawazo. Angusha kila kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Amuru hizo fikra zako zikapate kutii neno la Kristo. Usi-entertain mawazo mabaya, kwa sababu the more you feed your mind with negative thoughts, ndio unakausha hiyo nguvu yako katika ulimwengu wa roho, kwa sababu unachokitafakari kinakuwa ni kinyume na neno linavyosema, kinakuwa ni kinyume na mpango wa Mungu. Na ninavyosema mawazo, sio mawazo tu juu yako, hata mawazo juu ya watu wengine. Yaani kama unawaza chuki, kisasi, unakuwa na mawazo tu mabaya juu yako we mwenyewe na juu ya watu wengine, huwezi ukawa na nguvu za kiroho.